Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu amezindua kitabu chake kwa jina Remaining in the Shadows: Parliament and Accountability in East Africa, akisema kuwa kitabu hiki kina mambo mengi yanayohusu mwananchi wa Afrika Mashariki. Katika kitabu chake anaeleza historia ya mabunge ya Tanzania, Kenya na Uganda, akisimulia jinsi mabunge hayo yalivyotoka katika ukoloni wa Uingereza. Anashauri mabunge hayo yawe na kivuli cha madaraka makubwa yaliyotolewa na utawala wa kikoloni na watawala waliokuja baada ya ukoloni.
Tanzania, Kenya na Uganda, na kinazungumzia historia yetu ya kisiasa, historia yetu ya kikatiba. Ni kitabu ambacho kina mambo muhimu nafikiri ambayo wananchi wa East Africa wanahitaji kuyafahamu. Mimi nimekuwa kwenye mapambano ya demokrasia kwa miaka mingi sana, na kwa hiyo kuandika kitabu kama hiki lisingekuwa jambo geni, kwa sababu nimefuatilia siasa za East Africa, nimefuatilia historia ya katiba ya East Africa kwa muda mrefu sana. Na kwa hiyo nilitaka nitumie ufahamu wangu kujadili hii historia katika kitabu.
Tundu Lissu pia ameshauri uwepo wa demokrasia, uwajibikaji, utawala wa sheria na uhuru wa demokrasia kutawala, akikosoa mifumo ya utawala.
Bunge ya Afrika Mashariki, kama kitabu changu kinavyosema kwenye kichwa chake, yamekuwa gizani kwa kipindi kirefu sana. Yamekuwa gizani kwa maana kwamba yameshindwa kutekeleza wajibu ambao mabunge huwa yanautekeleza. Wajibu wa kutunga sheria bora, wajibu wa kuidhibiti serikali, wajibu wa kuwa mwakilishi wa wananchi. Sasa historia yetu kwa kiasi kikubwa inaonyesha kwamba mabunge yetu yameshindwa kutimiza wajibu wao huo. Isipokuwa, na nataka hii iwe niweke sawa sawa. Sio hadithi ya doom and gloom tu. Katika vipindi vifupi vifupi katika historia hii ndefu, mabunge yetu yameonyesha jinsi yanavyoweza kuwa. Na kwa sababu niko Kenya, niwaambieni, ukilinganisha mabunge ya Afrika Mashariki, bunge la Kenya, kwa sababu nyie wa Kenya mlipambana sana, bunge la Kenya lina nafasi nzuri kuliko la Tanzania, kuliko la Uganda, la kutekeleza wajibu wake. Na hii habari nimeizungumzia sana katika hiki kitabu. Isipokuwa biashara bado haijamalizika.
Akijibu maswali ya wanahabari, Lissu amesema serikali ya sasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu imeonyesha mwanzo mwema, akisema kuwa bado safari ni ndefu, lakini anaamini kuwa Tanzania inaweza kurejesha hadhi yake kidemokrasia.
Mama Samia Suluhu Hassan amemaliza miezi mitatu tangu aingie madarakani. Kuna mambo ambayo ameyafanya ambayo ni mazuri nafikiri, yanaonyesha mwanzo mwema, lakini kazi iliyoko mbele yake ni kubwa sana. Fahamu haitakuwa rahisi, haitachukua muda mfupi, lakini kama anataka historia ya nchi yetu imkumbuke sawasawa, ana nafasi ya kuirudisha nchi yetu katika njia ya haki, katika njia ya kidemokrasia.
Alipoulizwa iwapo anaweza kurejea Tanzania na kushirikiana na serikali kuleta mabadiliko kidemokrasia, alikuwa na haya ya kusema.
Nilikimbia Tanzania kwa sababu kuna watu wakubwa sana katika serikali ya Magufuli ambao walitaka nife. Watu hao hawajawahi kutajwa mpaka leo. Na majuzi hapa nimeandika hadharani kwenye Twitter kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan, kwa vile ulikuja kunitazama hospitali nikiwa nimejeruhiwa, sasa ni rahisi niambie Na waambie Watanzania na iambie dunia, nani aliyejaribu kuniua, nani aliyewatuma, nani aliyewalipa pesa na kuwapa silaha, nani aliyewalinda. Na vile vile tuambie ilikuwaje nikanyimwa haki zangu kama mbunge za kutibiwa kwa gharama ya bunge, kwa sababu ni haki ya kisheria.
Uko tayari kufanya naye kazi kwa sasa
Sijui una maana gani kusema niko tayari kufanya naye kazi. Mimi sio wa chama chake,
ikiwa atakushirikisha?
Vile vile mimi sio wa serikali yake. Nitafanya kazi naye kwa kumwambia na kwa kuwaeleza Watanzania ni kitu gani ambacho yeye kama rais na mkuu wa nchi na mkuu wa serikali anapaswa kufanya ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inarudi katika misingi ya demokrasia.
Umezungumzia suala la mchakato wa katiba mpya, labda kwa Kiswahili tu rejelee uliyosema katika jukwaa.
Nimesema kwamba kuhusiana na mjadala wa katiba mpya Tanzania, Mama Suluhu Samia Hassan alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba mwaka 2014 ambalo lilisambaratishwa na aliyekuwa rais wake Jakaya Kikwete. Na kwa miaka 5 akiwa makamu wa rais chini ya uongozi wa John Pombe Magufuli, utawala wa kikatiba na utawala wa sheria na heshima ya haki za binadamu ilipotea kabisa, kwa sababu ni rais sasa, macho yote yanamwangalia yeye, tuone kama yuko tayari kufanya kile ambacho alitaka kukifanya akiwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba, that is kuipatia Tanzania katiba mpya.
Kitabu hiki kinatarajiwa kuibua mjadala wa kisiasa na kitaaluma, na ikiwa hivyo kitakuwa kimetimiza lengo na kuhalalisha muda na gharama ya kukiandika, kama anavyosema mwandishi wa kitabu hiki Dennis Chisaka, Watetezi TV, Nairobi.